Hoja zilizoibuliwa siku ya leo ni namna ya usimamizi wa vyoo vya washi, vyoo ambavyo ni mradi umetolewa kujengwa kwenye mashule na hospitali. Ni mradi ambao kwa kweli kwa ukaguzi wetu na ufuatiliaji wetu haujakamilika. Hela imetolewa ni nyingi, ambayo kila zahanati au kituo cha afya wamepewa milioni 22 wajenge matundu ya vyoo, ambapo sisi huwa tunajua kila choo kinachukua milioni 1 na laki moja kila tundu la choo. Lakini sasa kwa mradi huu kuna milioni 22, unakuta wamejenga matundu matatu ya choo au matundu manne. Lakini bado kwenye taarifa zao wamala wanaandika tumetumia milioni 17. Sehemu zingine wanaandika tumetumia milioni 10 na milioni 22. Sasa tunashindwa kuelewa pana nini kinaendelea. Na wanaandika kama mradi umeshakamilika, wakati mradi bado hata hayo matundu matatu bado hayajakamilika. Kwa hiyo baraza kama baraza tumeona tumsimamishe kwanza msimamizi ambaye alikuwa ni kaimu wa DMO. Tumsimamishe kwanza ili mkaguzi wa ndani aweze kumfuatilia, kukagua kwanza kile ambacho alikuwa anakifanya. And then basi tutaona majibu yanayokuja, tunaweza tukakabidhi PCCB wakaendelea.
Mtaalamu mmoja wa afya akapewa milioni 22 kusimamia na kutekeleza ujenzi wa matundu, yeye akajenga matundu 4, lakini kwa mgawanyo wa serikali ni kila tundu angalau lenda kwa average ya milioni 1. Yeye kaenda milioni 22 kwa matundu 4 na bado hayajakamilika. Kwa hiyo ndio maana unaona baraza hapa limechanganyikiwa ni kwa nini, na kamati ya fedha baada ya kuripotisha zile taarifa ikamuondoa kidogo. Ndio maana sasa hivi watu tumepisha ili kusudi kwenda kuchukua document zijazwe na tuweze kuja kulijadili kwa ufasaha na kuchukua maamuzi stahiki ni kipi kiendelee kuchukuliwa kuwasaidia wananchi.
Kazi ya TAKUKURU kazi yao wamekuwa ni kupambana tu badala ya kuzuia. Kwa hiyo wajitahidi kuwa wanazuia, wakati mwingine wanapoona hela zimekuja kwenye halmashauri zinakwenda mara fulani kwa ajili ya kazi fulani, wahakikishe na wenyewe wanakuwepo wanahoji, lakini wao wanasubiria tu kesi. Na matokeo yake hata hizi kesi zingine pia hata wanapofika mahakamani pia hawafaulu kwa sababu ushahidi unakuwa ni mdogo wa kumtia mtu hatiani. Kwa sisi baraza la madiwani sasa hivi tunataka tujigeuze kama kamati, and then mkaguzi wa ndani internal auditor akague ndani ya labda siku 7 au siku 14 atupe majibu. Kwa hiyo baraza lijalo sisi bwana tunamfukuza kabisa. Sababu tunao maelekezo na sisi kwamba tuna kanuni na taratibu na sheria zinaturuhusu kumfukuza mtumishi aina yoyote wa halmashauri.
Tunayo miradi ya matundu 12 ya vyoo ambayo inagharimu milioni 13 na laki 2 ambayo inaendelea na maeneo mengi. Sasa kama matundu 12 yanajengwa kwa milioni 13 na laki 2 na ni pesa ya serikali, vipi pesa ya serikali hiyo hiyo milioni 22 ikajenge matundu 4 na matundu mengine hayajaisha? Kwa ni watu, kuna watu bado hawajaelewa serikali inataka nini. Kwenye wilaya ya Kwimba tunao watu ambao wanauelewa na wanachapa kazi, lakini tunao watu pia ambao hawana uelewa. Waelezo wamekuja bado wanafikiri mazingira ni yale yale, bado wanafikiri katika upigaji, katika ujanja ujanja. Sasa hao watu ndio sisi tumekubaliana kwenye baraza la madiwani kwamba tutashughulika nao mpaka kieleweke, kwa sababu sisi nia yetu ni kuhakikisha kunakuwa kuna value for money, yani thamani ya pesa ambayo imekuja inaonekana. Hatujawahi kujenga vyoo vya milioni 22 katika maisha yetu yote. Tunakutana na huu muujiza wa mtu anajenga vyoo vya milioni 22. Sasa huyo atatueleza na hii mambo ya ukaguzi wa ndani na nini na nini, vitu vingine hata ukaguzi wa ndani wakati mwingine hauhitajiki. Pale ni swala tu la TAKUKURU na vyombo husika kuanza uchunguzi. Huyo mkaguzi aendelee kukagua anachokikagua, lakini wao waanze uchunguzi moja kwa moja kufahamu kwamba hizi pesa ziko wapi, zimetumika vipi, misumali mingapi imenunuliwa, mbao ngapi zimenunuliwa, fundi amelipwa shilingi ngapi. Tukague tuone thamani ya pesa ili kulinda pesa za wananchi.